Wakati inenea muje tena wengi sana mufate na musikilize tena nini inayoendelea ndani ya nchi yetu Kongo, nini inayoendelea ndani ya bara ya Afrika. Kwa kweli, wapendwa watazamaji wetu wa Tuzungumuze, tunajua kuwa kama kawaida ya siku zote muko wengi sana mukisubiri mada yenu Tuzungumuze. Saa inaenea, muite watu wote ambao wako nje, ambao walienda uza chumvi ama alimet, waje tena wote mbele ya television yao Vuvamu Television, inayokuwa television inayolamusha akili ya watu weusi, kuwatosha ndani ya ujinga na kuwatia ndani ya njia ya sawa. Vuvamu Television ni ilianzishwa naye Bwana Mfumu Nkusu Kiamunzala Panda na Ngola Nesongia Nzila, yule anayekuwa chef spirituel ya dini ya Afrika ama dini ya asili yetu sisi watu weusi. Vutuka vana pambu uvidila, rudia kwenye fasi ambapo ulipotelea. Kwa kweli tunawasalimu popote mulipo na tunakaribisha ndani ya mada yenu Tuzungumuze, ambayo sikukuu ya leo hautakuwa sisi wenyewe ndani ya plateau yetu, bali tunampokea mmoja ya wakengi ama walindaji esangisi, pia mwalimu kwenye chuo ama kwenye shule Bibi Mafuta. Bwana ni Mavinga, jambo, habari gani?
Jambo mupasha habari Bwana Bwinja Mwenye Mali.
Ndiyo, tunajua habari gani ya mwili kwanza.
Ndani ya vita tuko tu bazima.
Ndiyo, tuko kabisa ndani ya vita kama kawaida. Kama vile tuliwajulisha wapendwa watazamaji wetu kuwa tunampokea mwalimu, ni kusema kuwa dunia ya kesho wao ni moja ya wale ambao wanafundisha watoto elimu, education, kuéduquer batoto yenu. Pia kote kwa mko mnatufuata mjue kwa tunampokea mwalimu, mtu mwenye ana ujuzi, ana akili mingi sana, pia ana busara ndani yake. Bwana Mavinga, kwenye shule Bibi Mafuta mnafundishaka watoto nini? Ni ile ile programme scolaire ya wazungu ama muna programme scolaire yenye nyi peke muko nayo?
Asante sana Bwana Bwinja Mwenye Mali na kupatia misemo. Sie ku shuleni Bibi Mafuta tunafundishaga watoto na programu yetu ba mweusi, njo programu Mfumu Nkusu anatupatia juu tufundisha batoto yetu ya masomo Bibi Mafuta.
Mfumu Nkusu anabapatia. Me tulisema kuwa Mfumu Nkusu ni chef spirituel. Ni kusema kuwa Mfumu Nkusu na vitu ya masomo anavijua.
Ndiyo Mfumu Nkusu anatuletea yote, ndani yake yote iko domaine ya enseignement iko, politiki iko, religion iko ndani yake.
Ndiyo. Sawa. Sasa nini mnafundishaka watoto kwenye shule Bibi Mafuta?
Kushule Bibi Mafuta tunafundishaka batoto mambo mingi. Mfano na kama tunapata somo ya histoire, tunapata histoire kwetu
Histoire ile yenye banaita Mswahili hadisi.
hadisi kwetu tunafundishaka histoire. Histoire tunasemaka ayo iko maemaleka, tunafundishaka maemaleka, tunafundishaka bitando bya mokili hii kule kwa bazungu banaitaka
Géographie.
géographie, ndio
Bon, kabla uendelee, bo sema mwisho yengine moya, ongeza moya. Histoire, hadisi, nini yengine? Géographie, géographie.
maemaleka, bitando bya mokili,
Aha, nini tena?
science au boyebi sie tunafundishaka kule kwa masomo Bibi Mafuta.
Niko na swali tatu. Swali moya tutaitosha mu ile nyo umesema histoire, hadisi.
Ndio
Niko napenda ni comparer, nione tofauti kati ya ile ambayo shule ya wazungu inafundishaka na ile ambayo shule ye Eteyelo Nengwa Mafuta inafundishaka. Tutakamata mfano moya ya hadisi. Mimi ni moja ambayo kisha kusoma vitabu pia kusoma kwenye shule ya wazungu, banatuambia kuwa celui qui a découvert l'embouchure du fleuve Congo s'appelle Diego Cao. Yule aliyegundua fasi ambapo mai ya fleuve Congo inaingiaka ndani ya ocean ni Diego Cao. Alors nyie sasa kwenye shule Bibi Mafuta, wakati uko unafundisha hadisi, utafundisha mtoto nini? Ama itakuwa vile ama tofauti kidogo iko?
Asante sana. Ile swali kwetu haiko swali. Haiko
Haiko swali namna gani, ijapokuwa tayari nimeuliza.
Kwa abo bazungu itakuwa swali kwa kwanza banaona embouchure, mais kwetu sisi wote bamwesi tulikuwaka kule tulionaka embouchure ile. Namuna gani itakuwa swali kwetu?
Ni kusema kuwa kwenyu haikuwake swali.
Ndio. Haikuwaka swali.
Abo, incroyable.
Ndio. Haikuwaka swali.
Oh.
Ndio.
Mais mimi najua.
Samahani bwana Bwinja.
Ndio.
Mtu anazaliwa kule. Utasemea ke ile iko swali. Anazaliwa na embouchure ile pamoja. Donc sijue namna ya kusema.
Manake ni kusema kwenye leçon ya histoire kwenye Eteyelo Nengwa Mafuta amufundishake watoto kuwa celui qui a découvert l'embouchure du fleuve Congo c'est Diego Cao. Haikuwake swali.
Haikuwaka swali.
Mais ndani ya malivre za histoire, ndani ya buku ya hadisi kwenye shule ya wageni inakuwaka ndani, batoto wetu ti leo banesomaka. Shauri gani utaweza sema pale?
Ile iko tu système éducatif hii tuko nayo, iko système éducatif européen. Njo inafanya batoto basome bitu ya bageni. Bitu ya bageni. Kama banarudia kwetu batasoma bitu ya kwetu, basisome Diego Cao, basisome si nani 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 nani, David Livingstone,
David Livingstone, Barthélemy Diaz, Henri Morton Stanley, Hatutabisoma.
haitakuwa kwetu, haitakuwa. Oh.
Juu kwetu haina abina maana au haife kubijua.
Kwetu tutajua ya Kimpa Vita, kwetu tutajua ya Vita Nkanga, kwetu tutajua Rwanzinga Kuu, kwetu tutajua namuna gani tulijengaka nchi batu ya kwanza na Egypt. Ndio.
Tuko tunaendelea, lakini kwa watazamaji wetu wote wako wanafata mwaliko wetu wa siku ya leo, anatuambia kuwa kwenye shule Nengwa Mafuta ndani ya somo la hadisi abasomake kuwa celui qui a découvert l'embouchure du fleuve Congo c'est Diego Cao. Haina importance ama kwetu si hatuwezi isoma juu benye balidécouvrir embouchure ni kuinterea bazungu. Kwetu shie ni kusema batate bababu zetu bakuwa najua embouchure avant muzungu akuye. Ndio maana nyie muifundishake juu haiko ya special.
Haiko special kwetu.
Programme ya muzungu muyalala. Asante. Tunaenda ku swali la pili. Swali ya pili niko na curiosité moya mbele ya kunifasiria vizuri. Juu nyie mnakuwa na système yenu ya mupya, carte géographique ya Afrique ile nyeshe tulisomaka ku masomo ya muzungu ni ya kweli ama ni ya bongo?
Ni ya bongo.
Ah, ni ya bongo namna gani? Ijapokuwa batu yote njo carte yenye banajua.
Carte picha ile iko nayo, mais namuna banafanya ayo juu ya kuonesha batu namuna ile sie kumasomo Bibi Mafuta tusipendaka ayo. Juu ya nini tusipendaka ayo? Ndani Ya carte ile. Kama unaangalia vizuri, banasema maji aisipandake yulu, maji Inashukaka.
Inashuka.
Mais kama unaona carte ile, Fleuve Nile inaanza ku Sudan, inaenda te na Egypte. Fleuve Nile inaanza na Sudan, inaenda Ti Egypte, maji inapanda yulu.
Sudan ti Egypte.
Kama unarudisha picha ile namuna muombaji alifanyaka ayo, sie na ba Européen tuko tu, sie tuko
Chini.
Chini, abo bako nyuma yetu. Mais na akili
ya muzungu.
Ya muzungu banafanya bafanye picha ile na namuna yabo batatucoloniser. Kama unaona carte ile, unaona Europe inafika chini, anakuwa yulu, sie Tunafika chini.
Europe anakuwa yulu, she tunakuwa chini.
Hiyo inaonesha sie ina Europe anaanza kutucoloniser kwanza na spiritualité te physiquement.
Abo.
Ndio.
Donc ile carte iko na signification, Ina elezo fulani.
Ndio. Ndio.
Kama vile tulisema kuwa Bwana Mavinga ni moja ya wamfundishi kwenye Etelo Nengwa Mafuta wanaokuwa na akili, wanaokuwa na ujuzi, wanaokuwa pia na elimu. Mnamusikia kila siku, mnaonaka carte ya Afrique na ya Europe, lakini amujuake jua nini carte. Kwa ile carte Europe anakuwa yulu, Afrique anakuwa chini, ijapokuwa mwanzo wa dunia anatufasiria kuwa Afrika ilikuwa yulu, Europe ilikuwa chini. Mejuba tudomine bazungu nyo baligeuza ile carte ikatumana abo banakuwa yulu, she tunakuwa chini. Alors ile même position inaonyesha kuwa mai inatoka ku source ya Sudan, gisi ulisema, ole ishuke chini inapanda yulu ti kwenye Egypte iko. Ni kusema kuwa trucage iko fasi yote. Ndio maana Vuvamu Television anatupatia mada ya tuzungumuze, tulamushe wandugu wetu watu weusi popote mulipo, ili mujue kuwa muzungu ni mutu mubaya sana. Bwana Mavinga, Nina swali moja tunaongelea elimu.
Ndio.
Wakati tulisoma SM, sijua kama nanye kwetelo lingwa mafuta SM na kuwaka.
Ndio iko.
Munaitaka nini?
Ekoliseli.
Ekoliseli.
Ndio.
Donc tukamate sans ya gisi munasema. Ndani ya mafunzo ya SM kwenye etelo ya wa adui ama ya wazungu, mimi mmoja niliweza kusoma bakwa wanasema Simon Kimbangu ule mwenye kwenye Vuvamu tunasemaka Walongo Fumu Kimbangu wangitukulu, si ni vile?
Ndio.
Tukasoma Kimpa Vita kama Beatrice Kimpa Vita, vitu ya vile. Tukasoma pia Antonio Premier. Antonio Premier banatuambia kuwa Antonio Premier ni moja ya barua mwenye alikufaka mubatai Dambwila. Bon, ndarudia kwake Bibi Kimpa Vita kwa kuwa ni moja ya watu ambao tunapendaka Kimpa Vita kufatana na kazi yenye alifanyaka. Nyie wakati mnafundisha watoto kwenye telo nengwa mafuta, mnabafundishaka Kimpa Vita ni nani? Juu kule tunataka wanatuambia Kimpa Vita ni Jeanne d'Arc, Jeanne d'Arc d'Afrique, alors que Kimpa Vita ni mkubwa kuzidia Jeanne d'Arc. Sasa sijui yenyewe mkifundisha Kimpa Vita mnafundisha Kimpa Vita ni nani?
Asante sana. Kule abatutuonyesha bitu ya vizuri ya kwetu. Abatutuonyesha batu hii batupiganake ndani ya nchi yetu. Batasemea tu yuluyulu banapita tu. Mais kama unafika Kusemea batu ile vena muzuri muzuri, tutasemea ya Kimpa Vita nini alitafutaka kwa bamweusi. Kula basisoma ba, tusisomake yao na ba shuleni ya bageni. Ya Kimpa Vita ako moya alipiganaka juu ya nchi yetu irudi na mikono yetu. Njo alionaka bazungu banakuya kutukolonize, ye asipendake vile, njo siku moya alikufaka, anaenda na dunia
Ya kiroho.
ya kiroho,
Anakutana na viongozi ya zamani.
anakutana na ba viongozi ya zamani, anaambia na yeye banazungumuza namna gani bazungu banakuya kufanya ndani ya nchi yetu, kutesa wausi.
Kutesa watu weusi.
Njo ya Kimpa Vita nyuma
Ya kukutanana na viongozi.
ya kukutana na viongozi yetu ya kiroho, anarudi nyuma ya ba masiku tatu,
Kisha siku tatu
siku tatu na anakuya anatusemea sie weusi atufate batu yele, njo bako batu moya banatuletea bitu hii itatu nisijue namuna kurudia, itatuharibisha, donc
itatuharibisha vitu yenye haistahili.
batatufikisha ba
Donc tuseme tu vitu yenye itatuharibisha,
bitu itatuharibisha, bitu itatufikisha nyuma, itaturudisha nyuma juu tusiende mbele.
itaturudisha nyuma.
Ya Kimpa Vita alingiaka ndani ya vita juu arudishe batoto yetu ba mweusi na njia. Zungu alionaka Kimpa Vita namuna anafika kutupiganisha atatushinda. Namuna gani tutafanya juu ya tubaua arudi dunia ya kiroho. Ndio balitafutaka namuna gani batafanya njo ya Kimpa Vita arudi dunia ya kiroho.
Njo bakamulunguza.
Banu kumulunguza donc sijui
Unaona yote unamaliza sema pale. Mimi nadhani ni mara yangu ya kwanza kusikia. Pia itashangaza wapendwa watazamaji wetu kwa kuwa ni mara ya kwanza kabisa kusikia kuwa ya Kimpa Vita alikufaka akafufuka akakutana na viongozi ya zamani bakaongea. Inanishangaza. Ni kusema kuwa batoto yetu kwenye shule ya mzungu biko wanafundisha bongo, bana bavicha kweli.
Banafundisha tu jina ya bure tu, donc jina tu ya Kimpa Vita alikuwaka, me kazi ya Kimpa Vita hawataonesha.
Abataionesha banavicha.
Ndio
Ni huzuni kwa kweli. Tuko tunasonga mbele na Bwana Mavinga hapa, tuko tunaona tubakie tu naye hapa ndani ya plateau yetu aendelee kutupatia ujuzi, lakini television inatumikaka na saa. Bon, swali la mwisho kabla tuachane nawe. Kwenye Eteyelo Nengua Mafuta batoto wanajifunzaka pia kuhesabia.
Ndio yote banafunza kuhesabia, banafunza kama kazi ya mwa mingi ndani ya shuleni Bibi Mafuta. Ndio
Mimi naonaka kule wanajifunzaka maforme géométrie, makare, malosange, parallelogramme, biloko vitu ya vile.
iko kwetu tutafunza parallelogramme, atutafunza carré, atutafunza triangle, atutafunza rectangle. Sie tutafunza mbatatu, sie tutafunza donc tutafunza tu bitu na ba inwa yetu.
Na
Kama tunafunza carré, esprit ya carré itatuingia. Kama tutafunza triangle, esprit ya triangle itatuingia. Mais kama tutafunza mbatatu, esprit ya mbatatu inatuingia, itatufaa ingie ndani ya kazi.
Ndani ya kazi.
Ndio.
Ni kusema kuwa sasa tuko tunasikia mbatatu, tuko tunasikia nini tena? Mbatatu nini tena?
Tuko na mbatatu, tuko na bisatoko, tuko na
Bo, tukamate mbatatu na bisatoko.
ndio.
Bisatoko ni nini mu français?
Sijui hayo. Mie sijui français.
Unaona, ni kusema kuwa batoto yetu inabidi bajifunze ndani ya malugha zetu.
Ndio.
Ni kusema kuwa système éducatif ambayo Mfumu Nkusu kia Munzala Panda na Ngola ne Songe ya Nzila, yule anayeendelesha kazi ya Mfumu Kimbangu anakuya nayo, ni système ambayo iko natumana batoto bajifunze ndani ya lugha zetu za nchi.
Ndio.
Swahili,
Swahili, Kikongo, Chiluba, Lingala.
mtoto moya anasema Swahili, ule mtoto anasema Chiluba, ule mtoto anasema Lingala, ule mtoto anasoma Kikongo.
Mtoto anasema Lingala, Kikongo.
Kwa kweli tuko na furaha sana kabisa, tuko tunaona saa iko na kimbia, tuko tunafurahi tubakie na wewe, lakini tuko tunaona bwana Nekwaku ya Kalau maisha kule iko anatuambia kuwa wakati yetu iko nenda kabisa mwisho yayo, inabidi tuende tukamalize. Lakini juu tumalize, mimi nawe bwana Mavinga atujue nini utasema, shauri gani utapatia bazazi benye banasomeshaka batoto yabo kwenye shule za bazungu leo?
Asante sana Bwana Bwinja Mwenye Mali. Mie kama niko hapa minafunza ndani ya shuleni Bibi Mafuta.
Ndiyo.
Kwanza ya kufunza ndani ya shuleni Bibi Mafuta, njo minafika mfundishi ndani, nilisomaka kwanza kuetea.
Ni kusema kuwa ulisomaka kwanza kwenye etelo, uko doyen.
Ndio. Batu wanaona kama unafunza na ba lugha zetu hautakuwa na akili ya nguvu. Njo iko bongo. Kama unafunza na malugha yetu utakuwa mtu ya akili kabisa.
Sikukate. Banasemaka kuwa mtu akisoma kama asome kwenye masomo ya wazungu ajuake soma mzuri ama kuandika. Aujue soma mzuri na kuandika? Eh?
Mie minajua kusema kusoma na kuandika vizuri. Ndio.
Ndio. Bo, swali shauri ya mwisho juu tumalize.
Ndio. Njo mnaomba kwa bote, kwa bazazi wote banafundisha watoto yabo kwa masomo ya bageni. Baache kusomesha watoto yabo hapo kufundisha watoto yabo kwa masomo ya bageni, juu masomo ile mgeni alifanya kao juu ya kutu maintenir na colonisation.
Afanye batoto ba auxiliaire yake.
Na ba auxiliaire yake batoto yote batatoka kule ku masomo ya bageni batakuwa ba auxiliaire. Njo masomo Bibi Mafuta inatufundisha tukue sie bote ba kiongozi ya nchi, sie bote bafanye kazi ya kwanza katika nchi yetu.
Ndiyo. Katika nchi yetu.
Ndio.
Kwa kweli wapendwa watazamaji wetu wa Vuvamu Television, mnamaliza kumfuata Bwana Mavinga, yule ambaye anakuwa mfundishi kwenye etelo ama shule Bibi Mafuta, anatufasiria nini banasomaka. Mkuanza alituambia kuwa système éducatif yenye iko kwenye etelo Nengwa Mafuta ni système ambayo Mfumu Nkusu kia Munzala Panda na Ngola alikuwa inspiré juu aianzishe itoshe batu beusi mukufata système éducatif ya bazungu.
Ndio.
Ndani ya misemo ya Bwana Mavinga anatuonesha kuwa yote ambayo wafundishaka batoto kule ni ya kubafanya babakie watumwa, bako ba auxiliaire ya bazungu. Juu tutoke ndani ya kutumikia bazungu na turudie kukua watu, tutumike sisi wenyewe. Inabidi nyinyi wazazi mutoshe batoto wenyu kwenye shule ya bazungu, ma complexe scolaire, ma lycée, ma collège, ma université, mulete batoto wenyu kwenye etelo Nengwa Mafuta ya Vuvamu ili wajifunze, kwa kuwa ye peke gisi mko mnamuona. Samani tukirudia hapa kwake Bwana Mavinga, tunakusikia uko unasema Kiswahili. Wewe ni Mswahili
Hapana, mie niko Mkongo.
au uko Mswahili?
Haiko.
Lakini alisoma kwenye etelo Nengwa Mafuta, anasoma Kiswahili, anasoma Kikongo, anasoma Chiluba, anasoma na Lingala. Lakini mkimfuata mnasikia anasema Kiswahili très bien, mzuri sana. Ile ko fierté ya kuona mwanafunzi wa jana, mwalimu wa leo iko anaongea Kiswahili bila kuenda Goma, Bukavu, Lubumbashi ama Kisangani. Né et grandi Kinshasa, Congo Central, njo matere zako zile.
Kinshasa, Kongo, ndio.
Mais Swahili quand même iko natoka. Ni kusema kuwa kwenye Eteyelo Nengwa Mafuta walimu wanafanyaka nguvu ya kufundisha watoto. Mulete batoto yenu bakwe bajifunze juu kesho tu créer, kesho tu inventer. Bwana Mavinga ama mfundishi anajua soma, anajua andika, anajua fanya recherche, anajua vitu yote ambayo mnapendaka watoto wenu bajue. Kwa kweli Bwana Mavinga, tunafika mwisho ya mada yetu ya siku ya leo. Tunafurahi sana kukukaribisha ndani ya fasi yetu ya kazi, na tunajua kuwa haitakuwa mwisho.
Ndio.
Kesho tena tutakualika, kama tutapata nafasi tutakualika tena tufasirie kufuatana na jinsi nchi yetu iko natembea, nchi yetu iko nasonga mbele. Hatujue kama utaitika aliko yetu tukikuita tena kesho.
Ndio. Oh, tunarudisha asante sana kwa Mfumu Kusu kia Walongo, Mfumu Kusu kia Mzalampana na Ngola, na mwana anatufanya tufike watu katika dunia.
Ndio.
Kesho asituwake watu. Kesho tulikuwaka watu moya, banaona tu mutu me hauko mutu na hauna maana juu tuliiwaka tu mambo mingi ya bageni.
Hauna maana.
Kwa sasa tunafika watu juu tunayua mambo yetu ya Baafricain, tunayua namna gani nchi inaendeleaka, namna gani utajua kusema, namna gani utafanya juu uende mbele.
Ndio. Ni kwa hiyo ujumbe wa shukurani wake Bwana Mavinga kwake kiongozi Mfumu Nkusu kia Munzala Panda na Ngola, ndio tuko tunaenda kumaliza mada yetu ya siku ya leo tuzungumuze, ambao tulikuwa naye Bwana Nekwaku Maisha ya Kalau, pia Bwana Mbala Mansadila. Kule kwenye regie tulikuwa naye Nentimba le superlatif absolu. Tuko tunaenda maliza tukimusalimu Nengwa Jika, kiongozi wa Beka Mele Goma Zone Est. Tunasalimia pia wote ambao wanatufuata LK Forever manager ya Tuzungumuze, pia wandugu wote ndani ya manyumba zenu, muendelee kufuata Vuvamu Television. Kwa heri.
Tajiri kwa madini, ila barabara nzuri hakuna. Nchi tajiri kwa misitu, ni wanafunzi wanalipa walimu. Mvua jua majira nzuri mwakani, ila.